TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam kwa mara nyingine kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kiko tayari kukufikishia mafunzo sahihi ya dini tukufu ya Uislamu, dini ambayo ndiyo uokozi wako wa kukuokoa katika maisha ya hapa duniani na maisha ya kaburini na maisha ya baada ya kutoka kaburini. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo, ili uendelee kuwa unapata vipindi vyetu, jaribu kufata maelekezo utakayoelekezwa, vipindi vyetu viwe vinakufikia kwa wakati maalumu, wakati unaohitajika. Ndugu yangu Muislam, tungali katika silsila ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baada ya mtume kupewa amri na kupewa agizo la kuanza kulingania na kuwaelekeza watu, na mtume sallallahu alaihi wasallama kuanza zoezi la kuanza kuwalingania watu. Zoezi la kwanza la mtume sallallahu alaihi wasallama kuwalingania watu alilianza nyumbani kwake, akalianza kwa mke wake Bi Khadija bintu Khuwailid, kisha baadaye kwa watoto ambao anayoishi nao ndani ya nyumba moja, kisha baadaye kwa marafiki wapenzi ambao alioamini kwamba ni watu wake wa karibu. Na zoezi hilo lilikuwa na jambo tete ambalo ni la kumwamini Allah mmoja wa pekee na kuwa Muhammadi ni mtume wa Allah, na kuwaomba waachane na kuabudu masanamu, waachane na kutegemea masanamu, waachane na kuona kwamba masanamu yanafaa, yanaweza yakamuokoa mtu. Na zoezi hilo lilikuwa ni zoezi la mshikamano, watu wapendane, watu washikamane, watu wawe kitu kimoja, waachane na mambo yasiyofaa, waachane na kuuana, waachane na kubaguana, waachane na kudhulumiana, waachane na mambo machafu ya kunywa kamari, kucheza kamari, kunywa pombe na kufanya mambo aina mbalimbali ambayo yanayomtoa mtu katika ubinadamu na kumpeleka nje ya ubinadamu. Sasa darsa letu la leo, ndugu yangu Muislam, tutawasoma awwalu man amana rasulu sallallahu alayhi wasallama wasata alayhi nurul Islam. Leo tutazungumzia wa kwanza kabisa waliomuamini mtume sallallahu alayhi wasallama na wakapanuliwa wakafunuliwa nuru ya Uislamu. Ndugu yangu Muislam, sio kila mtu anayepewa Uislamu, sio kila mtu anayebahatikiwa kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kujaaliwa na Allah. Kuwa Muislamu ni neema katika neema za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Inna Allaha kasama bainakum akhlaqakum kama kasama bainakum arzaqakum wa inna Allaha yu'ta ad-dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu wa la yu'ta ad-din al-islam illa man ahabba faman a'tahu Allahu din al-islam faqad ahabbahu. Allahu akbar. Maneno haya yangemfanya Muislamu amshukuru Allah. Maneno haya yangemfanya kila aliyotoa shahada abane shahada yake, aishike, aambatane na Uislamu, ajue kwamba ni neema ambayo watu wengi wanaitafuta lakini hawaipati. Yule mtu ambaye amekwishajaaliwa na Allah, akamjua Allah, akamjua Mtume, akaujua Uislamu, basi aukumbatie Uislamu wake, usimtoki, amkumbatie Allah, amkumbatie Mtume, ashikamane naye, kwa sababu kuna wengi wako nje wanatamani kuwa Waislamu lakini njia za kuufikia Uislamu wanazikosa. Kuna watu wengi wanatamani kumuabudu Allah lakini utaratibu wa kumuabudu Allah wanaukosa. Ndio hawa unayewaona, ndio hawa unayewasikia, ndio hawa unayekutana nao. Wamoja wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu minyama, wengine wanaabudu misalaba, wengine wanayaendea mambo aina mbalimbali. Wote hawa wako katika harakati za kumtafuta Allah na kumwabudu Allah, lakini hawajajaaliwa na Allah kufunuliwa na kupata njia na mwanga uliokuwa mzuri wa wao kuonana na Allah macho kwa macho. Kwa hivyo wewe uliojaaliwa na Allah, ukamjua Allah, ukamuamini Allah na mtume wake, basi jaribu ushikamane naye, kwa sababu ni neema ambayo ikikutoka mikononi kuipata sio jambo la kawaida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha, anasema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala kasama bainakum akhlaqakum kama kasama bainakum arzaqakum. Allah tabaraka wa taala amezigawa tabia zenu aina mbalimbali kama alivyogawa riziki zenu aina mbalimbali. Unavyoona riziki tunavyotofautiana, ndivyo na tabia tunatofautiana, ndivyo na sura tunatofautiana. Wa inna Allaha yu'ta dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Hakika Allah tabaraka wa taala inapofikia katika mambo ya dunia, inapofikia yeye kugawa dunia, maksudio ya dunia ni yale mapato yanayopatikana duniani. Inaifikia wakati wa kugawa vitu vya duniani, mali, vitu vikubwa vikubwa, vyeo, mautawala na mengine. Inapofikia wakati Allah anapoanza kuvigawa, basi vitu hivi anavigawa kwa yule anayempenda na yule asiyempenda. Kafira anaweza akawa na mali, kafira anaweza akawa na maisha mazuri, kafira anaweza akawa na afya nzuri, kafira anaweza akawa mtawala. Mtu mwenye kufanya ibada anaweza akawa chini, kafiri akawa juu. Haya ni mambo ya dunia. Mambo ya dunia Allah anagawa anavyotaka. Katika ugawaji wa dunia hatazami huyu ni Muislam, hatazami huyu ni kafiri, hatazami huyu ni mshirikina, hatazami kwamba huyu ni mtu wa tauhidi, hatazami huyu. Hapana, Allah anapoamua kugawa mambo ya dunia anagawa, mzuri anampa, mbaya anampa, wa kumsifu anampa, wa kumtukana anampa, wote anawapa. Walakin Allah tabaraka wa taala, lakini Allah tabaraka wa taala la yu'ta dinan, hakuna yoyote ambaye anayempa dini, hakuna mtu yoyote anayempa dini ya Uislamu illa man ahabbahu, isipokuwa yule ambaye kampenda. Ukimwona mtu kajaaliwa moyo wake ukaelekea kutoa shahada, moyo wake ukaelekea kumfuata mtume, moyo wake ukaelekea kuufuata Uislamu, faqad ahabbahu Allah, huyu kapendwa na Allah tabaraka wa taala. Faman a'tahu Allahu dina, basi yule atakayebahatika akajikuta kwamba yeye amepewa moyo wa kuifuata dini akaifuata dini, faqad ahabba, basi mtu huyu amshukuru Allah, ajue kwamba yeye kajaaliwa kabisa kuwa kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, hakuna neema iliyokuwa kubwa hapa duniani kama neema ya mtu kuwa Muislam. Lala na njaa uwe Muislam, angaika uwe Muislam, teseka uwe Muislam, kuwa fakiri uwe Muislam, Pata matatizo aina mbalimbali kuwa Muislamu. Uislamu wako ndio neema kubwa kuliko vitu vyote. Utajiri usiokuwa katika mamlaka ya Uislamu, huyo sio utajiri. Utawala usiokuwa chini ya mamlaka ya Uislamu, huyo sio utajiri. Nguvu zisiokuwa chini ya mamlaka ya Uislamu, hizo sio nguvu. Chochote kile ambacho unachokiona ambacho ni cha faida hapa duniani, kama hakijatawaliwa na Uislamu, hakijatawaliwa na Qur'ani na Sunna, basi elewa kwamba kitu hicho hatimaye mwisho wake ni maangamizo, ni kuangamia. Lakini neema ya Uislamu na kitu kinachotawaliwa na Uislamu, kiwe kidogo kina baraka, kiwe kidogo kina amani, kiwe kidogo kina usalama. La salamata illa bil Islam. Hakuna amani yoyote ya hapa duniani isipokuwa amani hiyo hupatikana kupitia katika misingi ya Uislamu. Chochote kile ambacho kinapatikana hapa duniani ili kidumu na kilete faida na kilete matunda, na wale watakayekuja baadaye wanufaike kwa kitu kama vile hicho, kitu hiki sharti kipite katika maadili ya Uislamu na kipite katika mwongozo wa Uislamu. Chochote kile ambacho kitakuwa tofauti na maelekezo ya Uislamu, japokuwa kitadumu, lakini hakitodumu milele. Nadhani mifano naiona, watu wakipendana nje ya Uislamu mwisho watatofautiana. Watu wakiungana nje ya Uislamu mwisho watakorofishana. Watu wakisaidiana nje ya Uislamu mwisho watakorofishana, mwisho naona. Lakini kama watu watapendana katika misingi ya Uislamu, wakasaidiana katika misingi ya Uislamu, wakainuana katika misingi ya Uislamu, mke na mme wakaoana katika misingi ya Uislamu, wakaishi katika misingi ya Uislamu, watu hawa hata kama watakuwa na matatizo, watakuwa na shida, matatizo ni kawaida katika maisha, watatetemeshwa, lakini wataendelea kuishi mpaka siku ya nini? Ya mwisho. Chochote kilichopita ndani ya misingi ya Uislamu kina amani, kina usalama, kina utulivu. Kwa hivyo leo tunazungumzia wale ambao ni wa kwanza kabisa walioruzukiwa na Allah, wakaneemeshwa na Allah kumwamini Mtume, kuukubali Uislamu na kufuata maelekezo na kuacha kuabudu masanamu. Ndugu yangu Muislam, kuwa pamoja na mimi kwa sababu darsa la leo muhimu sana. Tunaanzia kule mwanzo na Allah akipenda tutakwenda taratibu ili uweze kufikia na kuona Uislamu ulivyozagaa mpaka ukatufikia leo. Mimi na wewe tukawa Waislamu leo, tukajigamba katika Uislamu. Kwa hivyo tujue kwamba kuna watu waliteseka, kuna watu walijuhudi zao walizitoa, kuna watu walikubali kuhewa vya kwao, kuna watu walikubali maisha yao ya wakayatoa, wakakubali damu zao zikamwaika, wakakubali kuzikwa kwenye migongo yao, pakaota nuru ya Uislamu. Nuru hiyo ikaenda inatambaa, wakapeana peana mpaka ikatufikia. Na sisi ndugu yangu Muislam, wajibu wetu tukubali kuteseka, tukubali kuumia, tukubali kupoteza vya kwetu, ikiwezekana na uhai wetu tukubali utoke, ikiwezekana na damu zetu tukubali zitoke, ili kunako migongo yetu nuru ya Uislamu iendelee kuzagaa. Tutakapotoka paje wengine watakayorithi kama tulivyorithi kwa wenzetu. Tukubali ndugu yetu Muislam, mali tulizokuwa nazo hazitokuwa na faida kama hazitoutumikia Uislamu. Mapato tuliyokuwa nayo hayatakuwa na faida mpaka tuutumikie Uislamu na nguvu zetu na elimu zetu. Kila Muislamu popote alipokuwa ajue kama Uislamu ulimfikia, kuna watu walikubali kupoteza maisha yao na kupoteza vya kwao na kupoteza nguvu zao, Uislamu ukapandia hapo, ndiyo ukamfikia. Na yeye kama anataka Uislamu aurithishe watoto wake na wajukuu zake, awe tayari na yeye kupoteza maisha yake, awe tayari kupoteza vya kwake, awe tayari kujitoa fidia kwa ajili ya Uislamu kwenda mbele. Ndugu yangu Muislamu, wa kwanza kabisa kumwamini Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama katika upande wa wanawake alikuwa ni mama yetu mpendwa Bi Khadijatu bintu Khuwailid. Khadijatu bintu Khuwailid ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kumlingania, Baada ya Mtume kuteremshiwa ile aya ya ayuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika, kum faandhir, simama uanze kuonya. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume alianza kuonya mke wake, na mke wake akawa ni wa kwanza kabisa kukubali utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu mama yetu Bi Khadija bintu Khuwailid kule mwanzo alikuwa amekwisha muamini Mtume kile kuanzia kile kipindi ambacho alichomwajiri Mtume akiwa na miaka 25, Bi Khadija akiwa na miaka 40. Mtume sallallahu yale aliyoyaonesha katika ile biashara tayari moja kwa moja yalikuwa amekushampa Khadija uaminifu uliokuwa wazi. Alafu na baadaye yale aliyoyapata kwa Waraqatu ibn Naufal yalimpa uthibitisho kabisa, na tabia za Bwana Mtume zikampa uthibitisho kabisa, zikamfanya yale yote ambayo Mtume aliyoyasema ayasadikishe yawe ni ya ukweli. Kwa hivyo wa kwanza kabisa kuslim alikuwa ni mama yetu Khadija bintu Khuwailid katika upande wa wanawake. Na wa kwanza kabisa kuslimu katika upande wa wanaume alikuwa ni rafiki yake mpenzi Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ambaye huyu alikuwa ni rafiki yake muda mrefu, alikuwa ni rafiki yake wangali ujanani kule, alikuwa ni rafiki yake, rafiki ambaye katika maisha walioishi Abu Bakri anashuhudia kwamba hakuwahi kumsikia Mtume anasema uongo, hakuwahi kumsikia Mtume anapitisha mambo pembeni. Mtume alikuwa ni mkweli, Mtume alikuwa ni mwaminifu, Mtume alikuwa ni mwenye kukimbia machafu, Mtume alikuwa ni mwenye kukimbia mabaya, hakushirikiana na watu wabaya, hakushirikiana na watu wachafu. Kwa hivyo tabia hii ya ukweli na ya uaminifu ilimfanya Abu Bakr Siddiq alipoitwa na Bwana Mtume, Mtume akamdhihirishia ujumbe kutoka kwa Allah na kumuomba amuamini Allah. Abu Bakari alikuwa tayari bila kusita, bila mnongono wala nini, akawa ni mwanaume wa kwanza kabisa kumkubali Mtume. Na katika vijana, katika watoto, wa kwanza kabisa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nani? Alikuwa ni Aliyu ibnu Abi Talib. Alikuwa ni Aliyu ibnu Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ambaye aliokuwa analelewa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama mtoto wa nyumbani. Alipatikanaje kwa bwana mtume? Alipatikanaje kwa bwana mtume mpaka kafikia kulelewa katika nyumba ya bwana mtume? Juzi tumepitisha kidogo na leo tutapitisha tena kidogo, ili hapa twende tunaelewa Ali alivyotoka kwa baba yake mpaka kakanyagisha miguu yake, kwa sababu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu, Allah tabaraka wa taala amridhie na autukuze uso wake. Autukuze uso wake. Ni mmoja katika maswahaba ambao kuanzia utotoni mwao mpaka kufikia utu uzima mpaka kufa kwao hakuwahi kusujudia sanamu hata siku moja. Wengine maswahaba walislimu ni wakubwa. Abubakar ameslimu ni mkubwa, Khadija ameslimu ni mkubwa, wakina Umar wameslimu ni wakubwa, lakini Ali ibn Abi Talib kapata nuru ya Uislam angali mtoto mdogo sana. Sasa kwa hiyo hebu tuangalie safari ya yeye kutoka mpaka kuingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib, Abu Talib ibn Abdul Muttalib, baba yake alikuwa ni Abu Talib, yule ambaye ni ami yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye mzee Abdul Muttalib alipokuwa katika sakaratul mauti, alipotaka kufa, alimuitisha akamwambia, na kuachia mtoto wa ndugu yako, mleye kwa amani na usalama na utulivu. Kwa hivyo Abu Talib alichokirudisha kwa baba yake Abdul Muttalib, alimwambia sam'an wa ta'an ya abi, na kusikia na ninakutii ewe baba.
Kwa hivyo Abu Talibu akamlea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mapenzi makubwa sana, kwa mapenzi mazito sana, mpaka kufikia miaka 12 akawekewa wazi na yeye kwamba huyu ndiyo yule mtume ambaye anayesubiriwa. Kwa bimaana kwamba Abu Talib jambo hili likamfanya azidi kumkumbatia sana mtume baada ya kupewa taarifa na yule rahibu ambaye waliokutana naye kwamba huyu ni mtume, na yeye akabidi kwamba mapenzi yakazidi na uchungaji ukazidi, akamlea. Wakana Abu Talibu muqillan kathira al-aulad. Abu Talibu alikuwa ni mchache wa mali, mali yake ilikuwa ni ndogo sana, bimaana tunaweza tukasema kwamba maisha yake yalikuwa duni sana. Lakini jambo la ajabu tena, alikuwa na watoto wengi, bimaana kipato chake kilikuwa ni kidogo, kipato kilikuwa kizito, lakini mzee hakujali, alipigana usiku na mchana, akalala barabarani ili watoto wake wapate kile ambacho watakachokiweka tumboni. Japokuwa ilifikia katika maisha wakati wa kutafuta kuna kupata na kuna kukosa, na jambo hili ndio liliyemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama haraka sana aanze kazi za kuchunga mbuzi na kondoo kwa lengo la kumsaidia nani? Kumsaidia ami yake Abu Talib. Baada ya Mtume kuoa, akamuoa mwanamke aliyokuwa tajiri. Maisha ya Mtume yakabadilika. Yauman min al-ayyam, siku moja katika masiku, qala sallallahu alayhi wasallama liammihi al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwita ami yake, baba yake mkubwa aidha mdogo, Abbas ibn Abdul Muttalib. Huyu Abbas ibn Abdul Muttalib ni ndugu yake na Abu Talib, ni ndugu yake na Abu Talib. Faqala lahu, akasema Mtume akimwambia ami yake mwingine Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwambia ya ami, ewe ami yangu, inna akhaka Aba Talib kathiru liyal qalilul mal. Akamwambia ndugu yangu, tazama, mimi nimekaa nimepiga ramani, nimefikiria, nimemuona kwamba ndugu yako Aba Talib ana watoto wengi uzito, ana watoto wengi uzito, ana mali ndogo sana za kuhudumia wale watoto. Ishara ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote alikuwa anafikiria jamii, alikuwa anaangalia umma, aliwatazama watu atakavyowasaidia, atakavyowaokoa, atakavyowatoa katika matatizo, mpaka kufikia uchumi wa mtu. Mtume alikuwa anafikiria hata kabla hajapewa utume. Mtume alikuwa anafikiria jamii yangu ilivyo, itaokoka aje, itatokaje katika matatizo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika tu Madina, baada ya kuweka msikiti na kuimarisha msikiti, jambo la pili ambalo alilokuwa nalo ilikuwa ni kuwaunganisha watu na kukuza uchumi, ili watu wake waishi kwa amani, waishi kwa usalama. Kukuza uchumi, akatengeneza soko ambayo itakayowafanya watu wake walete biashara, walimaji, wafanyabiashara wapate sehemu ya kukusanyikia, wale wenye navyo na wasiokuwa navyo wapate sehemu ya kusaidiana ili wanufaishe maisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mwanauchumi mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye kazi yake ni kufikiri namna ya kuokoa jamii yake na kuwaokoa watu wake. Hakulala kwa kuwa yeye ameshiba apumzike, japokuwa alishiba, lakini alikuwa akiwatazama wengine, na ilifikia kipindi yuko tayari kupoteza maisha yake sababu ya kuokoa jamii yake na kuokoa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwambia inna akhaka, hakika ndugu yako Abu Talib kathirul iyal, ana watoto wengi, qalilul mal, na mali yake ni ndogo, uchumi wake ni mdogo sana. Sasa wewe naona unakaa unakula, Unalala haumfikirii ndugu yako, haumfikirii kaka yako. Sasa unasema mwisho wake itakuwa nini? Wanasu fima tara mina shida, na unawaona watu wako katika matatizo mengi, watu wana misukosuko mingi, watu hakuna kufikiriana. Kama gisi hali yetu leo unayoiona, kila mtu anakimbia na ya kwake, nafsi nafsi nafsi, kila mtu na ya kwake, yeye anajali tumbo lake na tumbo la watoto zake. Leo mtu kusema kae chini afikirie kumuona mwenzake, ampe ingalao kilo 2 ya maharage, ampe ingalao kilo 1 ya mchele, amwite ndugu yake, ndugu yangu unasemaje? Hebu jaribu kaa hapa kwenye kibarua, unaweza ukapata 100 ukasaidia. Leo watu hapana, watu wako tayari wamuone mwenzao anahangaika, wamuone mwenzao analala na njaa, wenyewe wale washibe na wafurahi, wanaona kuwa ni jambo la kawaida. Leo najikuta kwamba mtu anakaa, mtoto wanayezaliwa baba mmoja mama mmoja, mtoto wanayechangia baba au mama, ateseke aangaike, yeye maisha yake ayaweke sawasawa, awe na 20,000 30,000 ndani ya mfuko, wakati ndugu zake wanalala na njaa, yeye katika maisha yake anaona kwamba ni radhi kabisa, wala hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo hili katika maisha yake halikufikia. Mtume anamwambia Abdullah, anamwambia Abbas ibn Abdul Muttalib, tazama ndugu yako, na unaona watu walivyo leo, kila mtu ni ya kwake. Fantaliq bina ilaihi linukhaffifa min iyalihi, akamwambia ebu twende tukampunguzia uzito, twende tukampunguzia uzito. Taakhudhu wahidan, nenda ukamate mtoto mmoja, wa ana wahidun, na mimi nimchukue mtoto mmoja ili tumpunguzie mzee. Wewe uleye, umsaidie, umhudumie, umpe malezi, na mimi nichukue mmoja nimleye, nimsomeshe, nimpe malezi yaliyokuwa bora, ili tumpunguzie ndugu yetu. Wewe umpunguzie ndugu ya kaka yako, na mimi nimpunguzie baba yangu, na yeye pia apumue. Badala ya kusaidia watoto 10 asaidie watoto 8, badala ya kusaidia watoto 8 asaidie watoto 6, badala ya kusaidia watoto 6 asaidie watoto 4, na yeye apumue, afikirie wengine. Rai hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abbas ibn Abdul Muttalib pale pale akawa ameipokea kwa mikono miwili. Haraka sana wakafika, wanatoka wakamwendea Abu Talibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwekea wazi fikra waliokuwa nayo na kilichowaleta. Mzee pale pale akainua mikono akashukuru, akasema, ndugu zangu nawashukuru sana, mimi mwenyewe nilikuwa nimekwisha elemewa. Kwa hivyo Abbas akachukua mtoto mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama akamchukua Ali. Wakati huo ndio Ali akaja ngali mtoto mdogo mpaka akafika katika mikono ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mama yetu Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha alipoona Mtume anakuja namleta mdogo wake, hakuwa mwenye kununa, hakuwa ni mwenye kukasirika kwa sababu nyumba ilikuwa ni yake au kwa sababu alikuwa na uwezo. Alikuwa ni mama ambaye anaelewa heshima ya mume na anaelewa kwamba radhi ya Allah ni kumheshimu mume na kukubaliana na uamuzi ambao kauchukua pindi utakapokuwa uko kunako maslahi ya kumridhisha Allah na kuridhisha umma. Pale pale Ali akawa amehama, akawa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ali huyu akawa ni mtoto wa kwanza katika vijana ambaye aliyeslimu na akaukubali Uislamu angaliki mtoto mdogo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, baada ya hapo Abu Bakr Siddiq baada ya kuupata Uislamu na kuupokea Uislamu, kuna mwingine ambaye aliyokuwa hapa katikati katika ikhtilafu za wanavyoni alikuwa ni Zaidi ibn Harith. Zaidi ibn Harith alikuwa naishi kwa Bwana Mtume, na yeye pia alipolinganiwa haraka sana alifika na upokea Uislamu.
Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislam, Khadija bintu Khuwailid akawa mwanamke wa kwanza kukubali Uislamu. Abu Bakr Siddiq akawa mwanaume wa kwanza kupokea Uislamu. Zaid ibn Harith akawa ni wa kwanza na yeye pia kupokea Uislamu, na Ali ibn Abi Talib akawa ni mtoto wa kwanza kupokea Uislamu. Lakini kazi ya Abu Bakr Siddiq baada ya kuupokea Uislamu, Abubakari hakulea mikono, kwa sababu aliona kwamba hii ni nusra, dini inayekuja kutukataza mizoga, dini inayekuja kutukataza kuabudu masanamu, dini inayekuja kutuamrisha tumwabudu Allah mmoja, dini inayekuja kutuamrisha tupendane, tuache mambo ya vita, tuache mambo ya ubaguzi, sote tuwe kitu kimoja, ni dini muhimu. Pale pale na yeye akatoka akaenda nyumbani kwake, akatazama katika marafiki zake, akamuona Uthman ibn Affan ni rafiki yake mpenzi sana, na Zubair ibn al-Awwam ni rafiki yake mpenzi sana, na yeye akawaita, akawafikishia ujumbe, akawalingania, na wao pia wakasikia na wakaelewa na wakasema na sisi tuko tayari kumfata Allah na kushahidilia na kukubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mtume wa Allah. Abubakar akafika na wakamata mikono moja kwa moja akawapeleka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafikisha pale, akamwambia Muhammad, kazi yangu ambayo ya kwanza na mimi nimeianza ndiyo hii. Uthman ibn Affan kaukubali Uislamu, akatozwa shahada. Zubair ibn al-Awwam naye pia kaukubali Uislamu, akatozwa shahada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wa kwanza bora kabisa katika Uislamu, nadhani mwanzo tumesema wa kwanza upande wa kina mama, wa kwanza upande wa kina baba, wa kwanza katika upande wa nani? Wa watoto. Sasa kwa hiyo tunawapanga ili uwaelewe wa kwanza kabisa na gisi wanakwenda wanafatana katika daraja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wa kwanza kabisa kuukubali Uislamu kwa kulinganiwa baada ya Bwana Mtume alikuwa ni Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili alikuwa ni Abu Bakr Siddiq, riwaya nyingine Zaid ibn al-Harith, lakini riwaya iliyokuwa na nguvu ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ndiye ambaye aliyokuwa wa pili kabisa kuupata Uislamu, na Zaid ibn al-Harith ambaye walikuwa wanafuatana. Tunaweza tukasema kuwa namba 2 ina A na ina B. Namba 2 A Abu Bakr Siddiq, B Zaid ibn al-Harith. Kisha watatu kuupata Uislamu alikuwa ni Aliyu ibn Abi Talib, na wanne kuupata Uislamu alikuwa ni Uthman ibn Affan, na watano kuupata Uislamu alikuwa ni Zubair ibn al-Awwam, na wasita alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf, na wasaba alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas, na wanane alikuwa ni Talhatu ibn Ubaidillah. Hawa ndiyo namba bora kabisa, namba moja walioupata Uislamu mwanzo mwanzo kabisa wakati mtume anaanza kulingania. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utakapoulizwa nitajie watano waliokuwa bora walioingia katika Uislamu namba moja, basi kuwa haraka sana Khadija bintu Khuwailid, Abu Bakr Siddiq, wa Zaid ibn al-Harith, wa Ali ibn Abi Talib, wa Uthman ibn Affan, wa Zubair ibn al-Awwam, wa Abdurrahman ibn Auf. Ukiambiwa nitajie maswahaba saba walioslimu ya mara ya kwanza kabisa katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, utafika unaongezea Saad ibn Abi Waqas wa Talhatu ibn Ubaidillah. Hawa ndiyo maswahaba bora, ndiyo tano bora na saba bora walianza kuupata Uislamu namba moja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baada ya kusimama na kuanza kulingania, akaanza nyumbani kwake, mke wake akawa Muislam, Watoto zake aliokuwa naishi nao wakawa Waislamu, rafiki yake akawa Muislam, na marafiki wa marafiki zake wakawa Waislamu. Kwa hivyo Mtume akawa amepata sasa watu wa mwanzo kabisa wa kuzungumza nao dini, wa kuelekezana na kuoneshana, wakaanza kuona, wakaanza kusikia. Ndugu yangu Muislam, kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki. Tukutane mara nyingine kuangalia kazi ya dawa ya Mtume ilivyokuwa. Usisahau kwamba kazi hii Mtume anaifanya katika siri, tena siri ya hali ya juu ambayo watu wa nje hawaelewi. Yalikuwa ni mambo yanakwenda chini kwa chini, chini kwa chini, mpaka kupatikana waheshimiwa hawa saba wakubwa. Mwenyezi Mungu awabariki, awape amani na usalama penye wamelala, na Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe wafuasi wao na tuwafuate na tufuate nyayo zao, tuwaamini na tufe tunawaamini kuwa ni masahaba wa Mtume ambao mali zao na nafsi zao na uhai wao waliutoa katika kuihudumia dini hii mpaka ikatufikia. Nasi tumuombe Allah atujalie mali zetu na damu yetu na uhai wetu na maisha yetu tuyatoe na sisi kwa ajili ya kufikisha Uislamu kwa watu wengine. Tukutane mara nyingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.